Kiukweli usiku huo nilikuwa tu macho. Nikatamani niweze kumpigia babu tuongee, ila nikasema ninaweza nikamsumbua. Lakini pia nilimfikiria Robi ambaye alikuwa tayari amekwisha kulala. Ilikuwa ni kama saa 4:30 hivi. Nikasema basi acha niweze kumtumia ujumbe kama atakuwa amelala basi tena. Nikautuma ujumbe. Hali yako mama kijangu. Kiukweli ilikuwa ni haraka sana ujumbe ule uliweza kujibiwa. Si jambo, nilikuwa nakufikiria tu hapa. Nikatamani niweze kukujulia hali ila nikasita, nikajua tu utakuwa umeshakwisha kulala tayari. Hapana, bado sijalala wangu. Lakini bibi ameweza kuniambia kuwa ameongea na baba na kuna mambo ameweza kuyapanga ila sijui ni yapi. Ila bibi ameweza kuniambia kwamba nitulie mpaka pale ambapo ndoa itakapokuwa imekamilika tayari. Sawa, hata mimi pia nafikiria sana kuhusu swala la ndoa mpenzi. Unafikiria nini? Natamani siku ziende kwa haraka sana, huwe halali yangu muda huo. Hata mimi pia natamani hivyo. Kiukweli tulichati sana usiku ule mpaka saa 7 hivi. Nikamwambia babu, wewe pumzika kwanza. Akaniambia bado tuchati tu. Nikamwambia hapana, hebu mpumzishe huyo uliokuwa naye tumboni hapo. Akasema sawa basi, uwe na usiku mwema pia. Nikamwambia na kwa wewe pia, kwa sababu muda ulikuwa umekwisha kwenda sana tu. Basi hapo kidogo moyoni mwangu ulitulia kidogo. Nikalala. Siku iliyofuata ilikuwa ni Jumamosi. Niliamka kama saa 2 hivi, nikamkuta Robi tayari alishaamka muda sana. Umelalaje ndugu yangu? Aliweza kuniuliza. Ah, safi tu, sijui wewe. Niko poa. Poa, acha niswaki basi. Basi niliingia zangu bafuni, nikaswaki na kuoga kisha nikatoka. Robi naye akaingia kuweza kuoga pia. Alipotoka niliambia twende zetu tukapate chai. Tukatoka pale tukaenda kukaa mahali hivi ambapo palikuwa patulivu sana. Yaani kulikuwa na utulivu wa hali ya juu kabisa. Kulikuwa na meza na viti viwili tu. Hapa ni sehemu yako maalum kwa ajili ya chai. Kwa nini iwe hivi? Kivipi? Mimi siwezi kukaa hivi bwana, nahitaji niweze kuchanganyika na watu wengine. Sitaki niwe na hazi sana, kwa sababu nitakuwa nashindwa sana kuwa karibu na watu wengine. Kwani unahofia nini? Sihofii kitu, ila sitakuwa wa hivyo bwana. Sitaki. Basi sawa, ila leo itabidi iwe hivyo kwa sababu sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya mkwewe tu. Na unajua yeye ndiyo ambaye amepanga kila kitu hapa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yeye atakuja hapa au? Ndio, na ndio maana kuna viti viwili tu hapa. Ni binafsi, yani private room. Kwa ajili yenu kama mna mazungumzo hapa ndo sehemu yenu maalum kabisa. Na yote hapo yameandaliwa kwa ajili yako na mkweo. Yaani yeye ndiye aliyetoa amri hii sehemu itengwe, na hakuna mtu yote anayeruhusiwa kuweza kuingia hapa zaidi yenu tu. Hata wahudumu pia wanaishia hapo mlangoni. Na ndio maana umeweza kuona meza kubwa hapo nje, ni kwa ajili ya kuweza kuweka aidha chakula au raha. Na kikubwa kwamba wakishaweka hapa tayari wanabonyeza kengele ili kuweza kujulisha kuwa kuna vitu wamekuja kuweka hapo. Okay, nimeelewa sasa. Nashukuru kama umenielewa mimi. Acha basi nikuache hapa. Kuna kampuni imeweza kunipigia simu maana nilitoa oda kuhusu kupata nyumba. Wamenitaka niende nikaangalie kwanza. Mbona sasa hujanywa chai ndugu yangu? Ah, nishatoa oda na mzee anakuja muda sio mrefu hapa. Mimi nitakuwa mbele za safari hivi. Yaani pia chai nitapata huko huko tu. Acha kwanza nikaiangalia hiyo nyumba ndugu yangu. Then tutajuzana.
Basi Robi alitoka, nikabaki naangalia mazingira ya pale ndani. Yaani palikuwa ni pakitofauti sana. Nilitembea tembea mule ndani kwa sababu ilikuwa ni juu gorofani. Nilikuwa naona mji kwa chini hivi vizuri kabisa. Nikiwa bado nashangaa shangaa pale, aliingia baba mkwe. Ikabidi nimtegee kiti aweze kukaa. Acha tu mkwe, aliniambia hivyo. Akakaa pale tukasalimiana vizuri tu. Japo nilimzoea ila sikuwa na ujasiri sana kwa sababu tayari alikuwa ni mkwe wangu, sio bosi wangu tena. Basi baba mkwe alikaa pale na baada ya muda tu tulisikia kengele, ikabidi nitoke kwenda pale nje kulikokuwa na ile meza. Nilimkuta mhudumu ameshaleta vitu pale tayari. Habari yako, nilimsalimia. Salama, mbona kama sijawahi kukuona hivi? Ndiyo, mimi ni mgeni hapa. Ah, sawa, sikuwa kazini wiki sasa, ila nilipoondoka tu sikukuacha hapa. Nina siku moja tu hapo, sijali. Oh, kumbe sawa, karibu sana. Nashukuru pia. Basi nilichukua vile vitu alivyovileta pale, nikaingia navyo ndani na kisha nikaviweka mezani pale kwa mkwe. Basi mkwe alinyanyuka na kwenda kunawa mikono kwenye sinki la kunawia pale. Alipotoka basi na mimi pia nikanawa, tukakaa zetu mezani. Karibu sana mkwe, hatimaye tumekuwa mtu na mkwewe sasa, na wala sio mtu na bosi wake tena. Asante mkwe, naona fahari kubwa sana kukaa hivi na wewe pia tukipata chai pamoja. Natamani siku ziende niweze kula pamoja chakula cha familia alichopika mtoto wangu pia. Tuombe uzima tu baba, yote yanawezekana mbele za Mungu. Ni kweli, ila mimi binafsi hata sijui niseme nini. Yaani ili tu uweze kuiona furaha yangu, lakini Mungu amejibu maombi yangu sasa. Hakika kuna hata dakika iliyoweza kupita bila kukuweza kukuwaza wewe kichwani mwangu. Nahisi amani yangu imerudi kwa sasa, na tena kwa kasi kubwa sana. Lakini moyoni mwangu nahisi kutokupoteza kitu chochote kile, yaani kutokupoteza kitu tena. Unaongea maneno mazito sana baba mkwe, lakini mimi sijioni katika thamani hiyo ambayo wewe unaweza kuifikiria, na ndio maana nataka ujione mwenye thamani kubwa sana. Hii ninayokupa ni kwa ajili yako na binti yangu ambaye ni mkeo mtarajiwa pia. Nashukuru sana baba, sikuwahi kuweza kutendewa jema, lakini unanifanya nikumbuke makubwa zaidi, lakini pia unanifanyia vitu vikubwa zaidi ambavyo sikuvistahili kabisa. Hapana Alison, unastahili haya yote kabisa kwa sababu umemlinda binti yangu na ulimstiri sana kipindi ambacho hakuwa na utimamu, lakini pia kubwa zaidi kuchoka kwa yote ambayo aliyoweza kukutokea au aliyokufanyia na hata yale ambayo yametokea kwa ajili yake pia. Baba, niseme tu asante pia kwa baraka mlizokuwa mmezipata, yaani kumleta baba duniani, kwa sababu ni mwanamke ambaye aliyenitoa gizani na kunileta kwenye mwanga sasa. Kiukweli aliniinua pale ambapo nilitumbukia kwenye shimo na kunipandisha juu ya kilele cha hekima. Kiukweli umuhimu wake kwangu ni mkubwa sana, yaani ni mkubwa mno. Sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kuzidi sasa. Harrison, kiukweli nafurahia maneno yako kwa sababu yananipa majibu ya kila kitu ninachokiwaza unapoongea tu. Kiukweli napata jawabu la kuwa umejifunza na kuweza kujutia mengi ambayo uliyoyafanya ambayo hayakuwa na namna yoyote ile kwenye maisha yako. Yaani yale ambayo hayakuwa na maana kwenye maisha yako halisia. Ndiyo baba, ndio maana sijutii kuweza kupoteza kila kitu, kwa sababu nilichokipoteza hakikuwa na thamani ya kile ambacho nilikipata. Basi ukimya ulitawala. Mikono na midomo ndiyo iliyofanya kazi ya kula mpaka tulipomaliza pale. Alinionyesha mahali kama box fulani hivi, alinielekeza kuweka vyombo pale. Lakini kisha unasukuma upande wa juu hivi, yani upande wa nje, kwa hiyo inakuwa umevipeleka nje tayari. Na kikubwa kwamba ikishatokea tu upande wa nje basi kengele inalia. Kwa hiyo wahudumu wanajua kuwa vyombo tayari vimekwisha kutolewa. Da? Yaani ilikuwa ni hoteli ya aina yake, yani ya tofauti zaidi. Hebu tujuzane hapa kwanza. Ushaikutana na hiki kitu kwenye maisha yako? Hebu dondosha kwenye comment hapa. Niambie ushawahi kukutana na hichi kitu au la. Lakini kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi. Tunaendea ukingoni kabisa mwa simulizi hii, lakini mwisho wa simulizi hii kuna simulizi nyingine tamu kabisa inakuja kwa ajili yako. Cha msingi tu niendelee kukusii na kukuomba kwa kuendelea kugusa alama ya neno subscribe, alafu pia gusa kialama cha kengele ambacho kitakachukua kimejitokeza hapo. Lakini pia usisahau share, like na comment ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi. Cha msingi tu tuendelee kuwa pamoja sako kwa bako. Na hilo ndiyo jukumu lako, lakini pia ni jukumu langu mimi kuweza kwenda sawa kabisa na kwenda pamoja na wewe mpaka pale ambapo tutakapofika tamati ya simulizi hii. Haya, tuendelee pale ambapo tunapaswa kuweza kuendelea. Basi tuliweza kurudi na kukaa na kuendelea na mazungumzo. Mzee akaniambia, kiukweli nimefurahi sana wewe kuwa mkwe wangu, japo sikuwahi kuweza kufikiria kama ipo siku nitaitwa jina hilo. Maana nilishapoteza tumaini baada tu ya kuweza kuondokewa na wanafamilia wangu na kuona hakuna kitu ambacho nilichobakiza huko duniani. Yaani kila nilichonacho niliona ni bure kabisa. Nilijiona nipo peke yangu tu, wala sikuona pa kuweza kushika. Na ndio maana nikakuomba uwe mwanangu, labda ningeupunguza machungu ambayo nilikuwa niko nayo. Lakini pia na kujiona siko peke yangu, lakini Mungu alinipa zaidi ya kile ambacho nilichokiomba. Yaani sawa na maskini aliyeomba maji akapewa na mkate, akawa amepata mara mbili ya kile ambacho aliweza kukiweza kukiomba au kukitaka. Yaani inamaanisha kwamba aliweza kukata kiu yake na pia aliweza kuondoa njaa. Na ndio maana mimi nilikuwa naomba sana tu ukubali niwe kama baba yako, lakini Mungu amenirudishia mtoto na nimepata mkwe pia. Nashukuru kwa hili. Hatimaye furaha yangu imerudi maradufu sasa. Kiukweli baba nilimpenda tangu alipokuwa tu tumboni mwa mama yake pale, na nilitamani sana niweze kumshika kwa mikono yangu pindi tu ambapo atakapokuwa alizaliwa. Nilitamani niweze kumtazama usoni nimweleze kuwa mimi ndiye baba yake na nampenda sana, lakini haikuwa hivyo. Sikuwahi kumuona kabla wala hata kumshika kwa mikono yangu. Sikupata hata harufu yake ya uchanga kwa sababu ya wanadamu wenye hila na wivu mkubwa juu yangu. Kiukweli siku ile bibi yenu alivyoniambia mambo yote nilihisi hasira sana.
Na nikamwambia siwezi kuweza kumsamehe kwa sababu alimtesa sana mwanangu, lakini bibi yenu aliweza kunisihi. Kwa heshima yake pia niliwaacha, ila nasema hivi, kama kuna atakayeingilia katikati yenu ili kuharibu amani ya moyo wenu, lakini pia kuweza kuharibu ndoa yenu, hatakuwa amewavuruga nyinyi tu, bali atakuwa kashindana na mimi kabisa, na sitamtapana hiyo nafasi hata kidogo. Kiukweli wakati wenu wa shida umepita sasa, na huu ni wakati wa kuweza kusahau maumivu yote ambayo mlikuwa mmeweza kuyapitia, na huu muda ni wa kuweza kuendeleza furaha yenu tu kwenye maisha yenu. Basi nashukuru sana baba kwa baraka zako. Mimi pia nikushukuru wewe. Unajua isingekuwa ni wewe basi kukutana na babo nisingejua chochote kuhusu mtoto wa damu yangu kabisa. Na niseme tu kwamba Babla ni jina la mama yangu mzazi. Na ikiwa umempenda basi ujue hata bibi yenu huko atakuwa na furaha zaidi ya hiyo mliokuwa nayo nyinyi pia. Kiukweli tuliongea mengi sana, baadaye akaniambia nahitaji kuweza kutoka nje ya hapa. Basi tulitoka nje pale, akanipa funguo ya gari. Nikawa naendesha tu, yeye akawa ananielekeza barabara mpaka tulipofika kwenye kampuni moja hivi inayohusiana na masuala ya wauzaji wa trekta na pembejeo. Yaani hasa ilikuwa inajihusisha kwenye vitu vya kilimo tu. Basi tuliposhuka tu watu wote waliokuja pale walikuja kuweza kumsalimia, kisha tukaingia ndani zaidi. Tukaingia kwenye chumba kimoja hivi kiliandikwa ofisi kuu, tukaingia humo. Mkwe, karibu sana kwenye kampuni yangu mpya. Hii inatarajiwa kuzindua rasmi baada ya ndoa yenu tu. Nahitaji tuizindue kwa pamoja kama wanafamilia pia. Je, nini kinaendelea kwenye simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani? Kama ndio kwanza najiunga nami, ni kuombe tu gusa alama ya neno subscribe, lakini pia gusa alama ya kengele ambayo itakayokuwa imejitokeza hapo, lakini gusa kialama cha like, lakini pia gusa share pale ili marafiki zako wa karibu pia waweze kupata utamu na uhondo mzuri kabisa kutoka hapa Mrlovesimulizi. Nitakuwa ni mbaguzi na mwenye kuweza kujipendelea mwenyewe bila kuwapa marafiki zako safari hii ya kuweza kujifunza pamoja, lakini pia nafasi hii ya kuweza kuzungumza pamoja kupitia simulizi ambayo inalenga hasa jamii ambazo zinatuzunguka. Na ukiangalia kwenye vitu vingi ambavyo vinatokea ndani ya simulizi hii kwenye jamii yetu vipo vingi vingi sana. Na inawezekana pia hata hicho ambacho mimi nakizungumza na nashare na wewe pia ni kile ambacho kimekukuta ama la. Kwa maana binadamu tuko wengi na wa aina tofauti tofauti. Cha msingi tu endelea kubaki na mimi hapa ili tu uweze kujifunza simulizi nyingi, lakini pia uweze kujifunza vitu vingi ambavyo tunavipitia. Lakini pia tuweze kushare pamoja ili tu uweze kupunguza yale makasiriko na mambo mengine ya hapa na pale, kwa sababu unapokuwa unasikiliza simulizi basi akili yako pia inakuwa inatulia vizuri kabisa. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ingia pale Instagram andika mrlove_tz1, lakini pia kwa wewe ambaye unapenda kutumia mtandao wa TikTok andika mrlove_tz1. Lakini kwa wewe ambaye mtumiaji wa Facebook andika David Moses au Mr Love, hivyo hivyo utakuwa umefanya poa sana. Ni kwamba tu gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora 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 kabisa. Lakini hivi karibuni kuna simulizi mpya ambayo nitawaletea inaitwa Mr Romantic. Mr Romantic. Kwa hiyo simulizi moja hivi tamu sana. Kwa Kutoka kwa mtoto wa Zanzibari, mtoto wa Kizenji, anaitwa Tarhat Modi. Kwa hiyo huyo ndio mwandishi wa simulizi hii ambayo nitakayekuwa na kuletea hivi karibuni. Lakini kwa wewe ambao unahitaji kuweza kujiunga kwenye group letu la simulizi la pale WhatsApp, namba zipo hapo kwenye video yako. Nitumie message tu WhatsApp, niandike niunge, halafu mambo mengine yote yatakwenda sawa kabisa. Lakini hivi karibuni nitawaletea kazawadi fulani hivi kama mchezo tutakuwa na kacheza hapa ndani pia, lakini cha msingi tu endelea kubaki na mimi ili kuweza kujua ni mchezo gani ambao tutakuwa tunacheza pamoja kati ya mimi na nyie. Nawapenda sana, asante na kwaheri.